Nimuombe kama ndugu yake ajitahidi sana kuepuka kutumia forum za media kutoa tuhuma dhidi ya watu ambazo wakati mwingine hazijathibitishwa na vyombo vya dola. Si utamaduni. Tutajenga chuki kwenye jamii, tutajenga watu kulipiziana visasi kwenye jamii, na mwingine ataona umemchafua na umedhalilisha utu wake na hadhi yake. Mimi niseme na nimshauri ndugu yangu, kama kuna tuhuma dhidi ya mtu, vipo vyombo vya dola vinavyohusika kushughulikia tuhuma na malalamiko dhidi ya mtu. Si ustaarabu tuliojengeana, na mimi nazitaga ni siasa za majitaka za kutumia platform kuchafua mtu na kumzushia mambo yasiyo ya kweli, na hata kama ni ya kweli yana forum yake ya kuyashughulikia. Kwa mfano, kama kuna tuhuma za rushwa na ubadhirifu, tunayo TAKUKURU inapokea jambo hilo na kushughulikia. Kama tuna tuhuma za madawa ya kulevya, tunayo tume na mamlaka maalum inayoshughulikia na madawa ya kulevya. Peleka kule taarifa zako, peleka kule malalamiko yako. Kama kuna tuhuma za utakatishaji wa fedha, tuna Financial Intelligence Unit inafanya kazi hiyo. Lakini pia kama kuna makosa mengine, tuna usalama wa taifa, tuna jeshi la polisi, wanaweza wakapokea taarifa zako, wakachunguza na wakamhoji muhusika, afu mwisho wa siku wakatoka na majibu ambayo yatakuwa yana maswali kwa sababu na mlalamikiwa amehojiwa. Tunapotumia vyombo vya habari kuanza kutukana watu na kushtumu watu kabla hawajasikilizwa, tunakuwa tumekiuka misingi ya haki za asili za binadamu. Haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi sana. Kwa hiyo nimuombe ndugu yangu Musiba, tujitahidi kujiepusha na kutoa matamshi ama tuhuma ambazo kimsingi zinadhalilisha utu. Tutumie vyombo vya dola tulivyo navyo ambavyo naamini vina uwezo wa kushughulikia taarifa tunazokuwa nazo. Na mimi ningependa mtu mwenye taarifa za muhimu kama hizo anazozitoa zifikishwe kwenye vyombo vya dola vinavyohusika kwa utaratibu maalum, ili wahusika waweze kuchukuliwa hatua haraka mapema iwezekanavyo kwa ajili ya mustakabali mzuri wa amani na usalama wa taifa letu la Tanzania. Lakini kwa Watanzania wenzangu, niwaombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais ni kazi kubwa ya kizalendo kabisa. Unamuona na mtazama namna ambavyo amejitoa kwa ajili ya mafanikio ya taifa letu la Tanzania. Tuna kila sababu wa Tanzania kutembea kifua mbele kwa sababu ya rais tuliyekuwa tunamtaka na wengine tuliomwomba Mungu tupate rais wa namna hii wa kutusaidia kututoa mahali tulipokwenda kwenye hatua nyingine ya maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Tusikubali kumvunja moyo. Tulikuwa tunapigia kelele sana. Nakumbuka hata Chadema na vyama vingine vya upinzani kelele yao kubwa ilikuwa ni rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, safari za nje zisizo na tija kwa taifa, ujangili, wizi wa rasilimali zetu. Tanzanite tunachimba wenyewe hapa, lakini tunaonekana duniani ya kwamba inazalishwa kwenye nchi zingine, South Africa, India, Kenya, lakini sisi ndio tunaochimba. Haya yote rais ameyadhibiti na amepambana kwa kiwango kikubwa sana. Tunachotaka ni nini wa Tanzania? Kama haya tuliokuwa tunayapigia kelele ndio rais anayafanya kwa nguvu kubwa. Wale wote ambao wanajitokeza kumpinga rais ni maadui wa taifa letu. Tuwapinge na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Na mimi naamini anafaa kuongoza nchi mpaka mwaka 2025 kwa mujibu wa katiba, na ninaamini hata wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi wanatambua hilo na wanamuunga mkono kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Tusikubali kugawanyika wala kuwafuata watu wenye maslahi yao. Namna walivyokuwa wanaiba, namna walivyokuwa wanajinufaisha wao wenyewe, hakuna Mtanzania aliyekuwa anafaidika na wizi na ufisadi mkubwa waliokuwa wanaufanya. Lakini leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anabana wizi huo ili kupata fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu na kuliendeleza taifa kwa manufaa ya Watanzania wote. Ndugu zangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na kwa imani ya dini zetu tumuombee na kumtakia afya njema, na tuwakemee na kuwapinga na kuwalaani wale wote wanaoleta chokochoko ya kumvunja moyo Mheshimiwa Rais.